Whole place is cleaned up.
Na mtandao unaowaleta pamoja watetezi dhidi ya ulanguzi wa binadamu na wahamiaji unaitaka serikali kuteua mara moja na kuunda tume maalum ya kuchunguza usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwa ni pamoja na kisa cha raia wa Kenya waliookolewa kule Myanmar wiki jana. Wakizungumza Alhamisi jijini Nairobi katika kikao cha pamoja na wanahabari, pia wameitaka serikali kuwajibisha taasisi, makundi, watu binafsi na mashirika ya kuajiri wanaohusishwa na ulanguzi wa binadamu.
Among hundreds of other foreigners who were trafficked to Myanmar late last year and forcibly used to commit various online crimes, including fraud, identity theft, phishing, romance scams, and cryptocurrency scams. These revelations highlight the grave and urgent nature of human trafficking for forced criminality affecting Kenyan citizens.
We issue this joint press statement calling upon the government of Kenya to enhance the protection of migrant workers' labor rights and strengthen reintegration support for survivors of human trafficking and modern-day slavery. And to strengthen this initiative and to further our collaborative action, NAHUSOM will nominate counter-human trafficking experts and professionals to join the Inquiry Commission and to support its investigations, deliberations, and ancillary functions.
Na wakfu wa KCB umepeana msaada wa ufadhili.